Jamani, mambo fresh, kwema, upo mzima kabisa?
Poa, nakwaje? Kwema, uko poa? Nipo. Sawa basi, mimi nilikuwa naulizia bado vipi kuhusu jambo langu sasa.
Kumbe umezamilia.
Mimi sinaga desturi ya kumdanganya mwanamke. Napomwambia mwanamke nampenda huwaga namaanisha. Nakupenda sana yani.
Nashukuru kusikia hivyo, lakini si unajua changamoto yangu kule kwangu, yaani mume wangu bado hataki kunigea talaka.
Naelewa. Na mimi sitamani nikuoe kabla hujapata wewe talaka. Yaani talaka ndio jambo kubwa na la muhimu sana. Hakikisha unafanya mambo yote upate hiyo talaka. Kwa sababu mimi sitaki kuishi nawe huku. Nataka tuende hata Zanzibar huko tuishi, tuenjoy maisha yetu.
We, serious?
Wapi? Kweli nakwambia.
Zanzibar jamani, basi usijali.
Kwa hiyo
Jamani, yani siamini.
Sasa unakaaje mtoto mzuri, unakaaje mazingira kama haya? Mimi nataka twende Zanzibar huko watu hawatujui, tunaenjoy maisha yetu. Basi sawa, naomba usiniangushe basi.
Usijali.
Nakupenda sana.
Na mimi nakupenda pia. Bye bye.
Haya, poa bwana, kwa heri.
Bye. Mzuri huu jamani, mkaka ana six pack. Sio lile kazi kufuga midevu kau chafua smanku, mwanamume simpendi yule mwanamume kanitoka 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 tu. Yaani sijui mwanamume gani yule jamani. Eh? Wenzio anafuga hela mfukoni, yeye anafuga ndevu kweli jamani, eh? Maisha haya mpaka lini? Haya, angalia. Bahati ndio kama hizi napita tu naomba niende Zanzibar mimi mtoto mimi naenda Zanzibar jamani, eh? Bahati ndio hizi raha iliyoje. Na leo mimi ninaenda kukiamsha kule nyumbani. Yaani leo afe kipa afe beki. Talaka yangu atatoa mpumbavu mmoja ule mfuga fuga mindevu tu.
Walking in power, I'm working miracles. I live a life of favor. I know who I am.
Nakwambia nimechoka, nipe talaka yangu. Nipe talaka yangu, nimekuchoka.
Tulia mke wangu basi na basi.
Nimekwambia nipe talaka yangu. Nakwambia yaani leo afe kipa afe beki, nataka talaka yangu. Umenielewa mwanamume? Hivi wewe unajua kuchoka wewe? Unajua kuchoka nakuuliza? Nimekuchoka.
Hapa mke wangu, jaribu kujiheshimu na wewe. Majirani wananichukuliaje unaponipokea mbele zao hivi mke wangu?
Kwa hiyo unanifanya hivyo unataka kunidondosha, si ndio? Nidondoke nizalilike. Unaniweza? Unaniweza nakuuliza?
Hapana mke wangu.
Ah. Nipe talaka yangu.
Mke wangu.
Nimekuchoka.
Mke wangu, hebu angalia unachokifanya. Mimi ni mume wako wa ndoa. Unanikunja mbele za watu. Unategemea majirani wakiona hivi wanapata picha ya namna gani? Wanatambua mimi ni mwanaume wa namna gani kwenye nyumba yangu? Tafadhali mke wangu, hebu jiheshimu kidogo. Kwani kikubwa unachotaka ni nini kwangu?
Yaani mume wangu huwezi kuamini nimekuchoka wewe mwanamume kama kopo la chooni.
Leo nimekuwa kupola chooni mke wangu.
Chumba kimoja tunalala ndugu zako. Wakimaliza darasa 7 tu njoo. Wakifanyaje njoo. Kwa hiyo humu ndani tumegeuka si tenga la nyanya, tunajaa tu, tunajaa, si ndio?
Are you serious kwamba hisia na mimi zimekwisha kabisa mke wangu? Hivyo unahitaji talaka?
Unajua unazidi kunichafua wewe.
Wife, hebu naomba unisikilize kwa makini na unielewe. Rudi ndani, kunywa maji mengi, tuliza moyo wako. Acha niende kwenye majukumu nikapambane kwa ajili yako. Nikirudi jioni utakuwa katika hali ya utulivu, tutalijadili hilo swala. Talaka sio kitu cha kuamua tunakufanya hapo hapo mke wangu. Tafadhali naomba unielewe kwa hilo.
Sikuelewi, unanichosha mimi, nakwambia nataka talaka yangu.
Dhalilisha mke wangu.
Hivyo unanielewa vizuri eh? Nakwambiaje? Nipe talaka yangu. Nipe talaka yangu.
Yaani kikubwa unachokitaka mke wangu ni nini sasa? Ni talaka.
Kwani mimi hapa naongea Kiingereza, si ndio?
Kwa nini talaka ghafla hivyo?
Nimekuchoka.
We nani bwana, mimi nipo kwenye matatizo hapa.
Ah, bosi bwana, bosi bwana, chelewa bosi huku sisi tushamaliza kazi bwana kwenye nyumba yako huku, njoo tu basi tulipe hela zetu sisi tuondoke bwana, masufundi wanasumbua.
Bosi, nani bosi? Nani bosi?
Tena unauliza nani bosi? Na wakati wewe ndio umenipa kazi nifanye kazi kwenye nyumba yako huku, nishamaliza kufanya. Sasa niambie niweke madirisha na nyumba tayari nishaweka madirisha, milango nishamaliza kupitisha. Wewe njoo tu huku utupe hela zetu sisi tuondoke.
Sikili, tapeli hao.
Sikiliza wewe, mimi sina ujenzi sehemu. Sina sehemu yoyote ambayo unajenga. Kwa hiyo unapotaka kuleta utapeli lazima uangalie aina ya mtu ambaye unaongea naye. Tumbafu kamtapeli babako.
Wewe mume wangu, kumbe unajenga. Mume wangu unajenga. Jamani, mume wangu anajenga. Mume wangu nilikuwa nakudharau bure. Nakwambia unafuga ndevu kama uchafu wangu, kumbe mume wangu unajenga jamani. Mume wangu jamani.
Yaani ni kwamba sina ninapojenga mke wangu, ila naomba tu ingia ndani kwa na utulivu kidogo, alafu haya mambo tutazungumza baadaye nikiwa nimerudi kwenye majukumu.
Mume wangu bwana unanidanganya, unajenga. Mume wangu unanidanganya. Kumbe unajenga mume wangu, mtu kae kwanza uniambie vizuri, mimi sielewi. Unajua mume wangu umenichanganya, mume wangu nakupenda mume wangu. Nilikuwa nakusema unafuga ndevu bure jamani. Jamani, jamani. Mapenzi pia jamani, mume wangu nakupenda jamani. Unajenga wapi mume wangu?
Sikiliza mke wangu. Yaani kuhusu ujenzi kikweli kuna yako sijengi, ila naomba kwanza niende kwenye kutafuta mkate wa siku, tutakuja tuzungumze vizuri jioni kirudi.
Mume wangu, mume wangu unajenga jamani. Nilikuwa nakusema bure mume wangu. Vaa kiatu baba. Usichelewe kurudi baba eh. Kofia nimekuvua hii baba, jazba baba, unizoee na wewe mume wangu.
Sawa.
Kazi njema mume wangu eh. Ukija basi tujue tunafanyeje mume wangu, bye. Jamani mume wangu anajenga Mungu huyu jamani. Kwa kweli.
I'm walking in power. I'm working miracles. I live a life of favor. I know who I am. I'm walking in power. I'm working miracles. I live a life of favor. I know who I am.
Nani? Karibu. Za sasa
Salama madam, umeshindaje?
mimi madam.
Okay. Anyway, nimekuja kufuata hela nikamalizia ujenzi.
Kuja kuchukua hela ukamalizia ujenzi. Ujenzi upi huo?
Unachanganya kidogo. Wakati wewe na Baisa mlikuwa mnakuja kule kuangalia ujenzi wangu unavyoendelea, leo hii unaniambia ujenzi upi? Ah, hebu acha faili madam. Hem, nipe hiyo hela alionituma Baisa nikamalizia ule ujenzi, muda unaenda.
Kijana, itakuwa umekosea nyumba, sio hapa.
Nimekosea nyumba gani madam? Hmm? Wakati wewe na Baisa mlikuwa mnakuja kule kuangalia ujenzi unavyoendelea, na wewe mwenyewe ulikuwa unanisifu kwamba unatengeneza nyumba vizuri na ukawa unanipa kidogo dogo hela za maji. Leo unaniambiaje mimi unijui?
Au wewe ndio yule tapeli aliyokuwa anaongea na mume wangu kwenye simu?
Bwana madam, hapana bwana. Tapeli wapi eh? Madam na maana umenisahau. Hem, niangalie kwa mara ya pili na ya tatu. Mimi
Wewe kijana, mbona mng'ang'anizi? Mimi sijawahi kuonana na wewe sehemu yoyote, ndio kwanza siku ya leo nakuona.
sio mbaya, inaonekana labda ujenzi madam umekuchanganya, ila mimi ndo nimetumwa hela.
Bora shemeji kilikuu huyo, bora ulivyokuja.
Yaani yaweza mimi je, mimi nimekaa chuoni kule na calculate hesabu zangu, naona hesabu zangu hazikai kabisa. Nasikia makelele. Je, kuna tatizo gani kwa mfano?
Tumeingiliwa leo. Yaani shemeji wewe acha mwaka huu sijui mwaka wa shetani. Yaani kaja huyu kaka anasema sijui katumwa pesa sijui aje za kumalizia nyumba sijui za bosi Baisa, mimi hata simuelewi.
Waacha wewe. Sasa shemeji, sina nyumba zetu wapi na wapi? Wakati najua kabisa sisi kijumba chetu ndio hiki hapa.
Na kijumba chenyewe cha ulisi.
Baki nikuacha ulisi. We, you by the way, yani wewe ni nani hadi ujenzi?
Oh, mimi ni engineer ambaye Baisa amenigea nyumba yake ni mjenge.
Mama.
Kama unavyoona huyu kijana kaja anasema kafata pesa kwa Baisa akamalizie ujenzi.
Mama. Yaani nikikuangalia wewe mabuti yako na ile overall nakaa ni mtu ambao unachunga ng'ombe. Je, are you serious engineering au serious ng'ombe link? Je, ni kweli?
Makubwa.
Kwa ajili ya kuzuia simenti ili hapo kugusa miguu inaweza ikababuka. Yeah.
Sema kwa hiyo mmoja kufuata hela.
Hii tukamalizia milango na madirisha ndio iliyobaki. Na leo nituma ni Baisa. Sasa nashangaa madam hapa wakati ananijua kiundani ila ananikana kabisa.
Nikwambie kitu kijana. Wakina Baisa sasa hivi mtaa huu wapo karibia watatu.
Pengine hii nyumba umekuja sio?
Sikia, shemu, usimagi kuku kwenye mchele wengi. Sasa wewe fundi tusubiri dakika moja hapa. Ngoja tujadili afu tuangalie NMB tukachukua hela, umesikia? Dakika moja subiri hapa.
Mama. Mungu bibi yako yupo.
Mwanangu Baisa, huo unapiga simu. Mimi nimetoka kwa kupambana, maana kuna kenge mmoja jana nimepambana naye kweli. Mimi nikajua amenifuata mchana huu. Unataka unizalilishe. Unataka mjukuu wangu ajue kwamba mimi nafanya mambo ya ajabu. Ah. Karibuni. Ah, njoni mkae huku. Mjukuu wangu njoo kae huku.
There once was a ship that put to sea. The name of the ship was the Billy of Tea. The bonnet down, oh blow my.
Niambie shemeji yangu.
Mbona kama ni bahati?
Sioni hata bahati pale. Mtu kavaa mibutibuti anasema sijui tapeli yule.
Ndio wacha nichanganye mimi. Injinia gani mabuti yale kama mchunga ng'ombe aise?
Mimi mwenyewe hata sielewi, hamna hata injinia pale.
Sasa shemeji, ngoja kwanza, japo mnanichanganya. Je, kitu nilichokisikia pale, je, ni cha kweli au cha uongo?
Kuhusu nini?
Kwamba swala la kujenga kaka.
Hivi huyo kaka yako sijui, lakini maana kaondoka hapo, kaondoka na simu anapigiwa anaambiwa sijui akafuatilie sijui ujenzi wake sijui afanyeje, mimi hata sielewi.
Afu isitoshe, afu nimewasikia toka muda mrefu nyinyi mnagombana hapa kuhusu masuala ya hela. Afu nakana hii ni zala ya mentality tumelipata shemeji. Haiwezekani jamaa tumpige hela basi kama ndio hivyo. Tukamchova hata shilingi 10,000 au shilingi 20,000. Naambia si tupe nauli, tuazime nauli. Twende NMB tukatoe hela afu mwisho tuje tukupe hela yako ya ufundi. Je, unaonaje hilo swala?
Kwa hiyo shemeji yule anaonekana na pesa yule.
Tena na pesa. Wewe umeona pale overall, unajua overall alivaa nani? Fundi wa kwanza kutoka Tanzania ndio alivaa ile overall. Kwanza wewe angalia overall afu na ile mabuti haya.
Shemeji, katika siku ulizoongea leo.
Ehe.
Yaani shemeji nakubaliana nawe, kama vipi twende basi.
Au sio?
Vipi shem?
Na ile ametumia afu sijui ya nani.
Shilingi ngapi?
Kama 100,000 hivi.
Ha? Shem, sio 100,000, 1,000,000.
Wewe.
Haki ya Mungu si hapa.
Hii bwana wewe.
Kuna mtu na miadi nayo kwani ya kutumia hela?
Hapana shemeji, sasa unanishangaza. Mimi nikazani 100,000.
Eh? Basi kuna mtu kakosea namba, kama vipi tu tukatoe faster faster basi. Yako 500,000 na mimi 500,000.
Wewe. Kwaje hela nyingi uchukue wewe afu tugawane sawa sawa.
Si imeingia tupo wote hapa.
Sasa simeingia kwenye laini yangu. Sasa yote 9 10 ile ile wazee twende kwa fundi pale tukamwambia tupe 20,000 afu tupate nauli.
Hamna shida, twende.
Yeah. Niambie mjukuu wangu. Nisalimie. Shuleni ufundishwe wewe kusalimia eh?
Mama yako anasema mimi sina adabu, mwambie huyo.
Karibu mjukuu wangu.
Bibi naye, shikamoo.
Marahaba.
Haya, umeridhika sasa?
Nimeridhika ndio mjukuu wangu. Niambie mwanangu, vipi kwema?
Ah,
Za huko.
salama mama, lakini sio salama sana mamangu. Na matatizo kidogo na mke wangu nyumbani huko. Ndio hivyo.
Kwa nini?
Ah, matatizo. Yaani nikisema nianze kuelezea matatizo, maana yake nitakuwa kwenye mzani kwamba niseme matatizo ya mke wangu, kitu ambacho kiuhalisia mama naweza nikakueleza mimi ukaona mimi niko sahihi, lakini na yeye anaweza akaenda kwa mama yake au baba yake akaulizwa akaeleza, nikaonekana mimi siko sahihi. Kwa hiyo ili kuweka balance ya ndoa ni mhimili mmoja, ni bora ukaniachia mimi mwanao mama nikayasolve matatizo ya mke wangu na mimi mwenyewe kama familia, halafu wewe tu tutakupa taarifa. Ila kikubwa ni huyu mjukuu wako. Yaani kifupi nimemtorosha, nimemfuata shuleni kabla hajarudi nyumbani, nikaamua nimlete huku kwa sababu mke wangu anataka talaka.
Taraka?
Wewe acha tu, ndio hivyo, anataka talaka.
Leo taraka, mbona mnanichanganya?
Ni sijui kuna shida gani au kuna matatizo gani, lakini mpaka tukae na mimi na mke wangu tuyasolve, afu ndio utaweza kufahamu. Ila ambacho nakihitaji sasa ni wewe uweze kukaa na mjukuu wako hapa kama siku mbili, yawezekana kesho nikamfuata nikarudi naye kule nyumbani, kwa kuwa nitakuwa tayari nimeshatatua matatizo mimi na mke wangu. Au kesho hiyo pia nikaleta nguo zingine za kwake za kushindia nyumbani hapa, ili aendelee kuishi hapa akiwa anatokea hapa kwenda shule, kama tayari nitakuwa nimeshasolve matatizo yangu mama.
Nilikuwa naomba tangia zamani mjukuu wangu, mlikuwa mnaninyima, bora hata mlivyoniletea. Sina hata kunitumatuma maji. Yaani nashukuru kweli.
Mamangu nayo, yani nataka tu mjukuu wako si kumtuma mtuma, nakujua mamangu na mambo yako.
Umeanza? Niseme seme basi nawe. Utulize tu mdomo wako. Ushaanza.
Ah, tuache hayo.
Nilikwambia tangia zamani. Tangia enzi zile unataka kuoa. Nikamwambia unaenda kuoa kizembezembe mwanangu. Hata mimi baba yako alivyonioa enzi hizo hakunioa kizembezembe.
Sasa kama simu inaita.
Pokea.
Milioni 1 sasa sijui katuma nani tena shemeji, hapo kichombo kinachonichanganya.
Ndio maana nakwambia shemeji, twende tukatoe, pengine mtu amekosea namba humu.
Hata kama ndo zala la mentali sio hapana hii bwana. Afu kiangalia mtu mwenye kachoka yule fundi mwangalia alivyokaa pale.
Yaani hapo shemu tukitoa yako 500,000 na mimi yangu 500,000.
Ah wewe. Unakuwaje wewe kitanda wakati mimi ya kwangu wewe tunaganyana pasipasu.
Si imeingia tupo wote. Simu sinaita hiyo.
Namba ngeni 00.
Eh? Makubwa jamani.
Halo,
Halo.
habari yako shemeji?
Salama. Sijajua naongea na nani?
We bwana, wewe ni Kirikou, alafu kakako ni Baisa.
Ndio, ila sijajua afu mimi shemeji naye mmoja tu hapa.
Sikiliza wewe, kuna mtumia hapo, naomba ufanye kitu kimoja. Shilingi 200,000 kwa matumizi ya nyumbani hapo, wewe na mtu mwenzangu, alafu shilingi 800,000 utaenda kumkabidhi kakako Baisa. Umenielewa?
Sawa.
Wewe mwaminifu basi kwa kakako mpe hiyo 800,000.
Sawa.
Shemeji, unanizunguka si ndio?
Hapana.
Twende kwanza tukamalizane na yule engineer alafu tutamalizana nyumbani.
Ha? Shemeji hayupo, kaondoka. Hebu tuende kwanza.
Vidada kidogo unyunyuzia umpempe vitu vilipilitone vya kienyeji. Mambo anakaa mswano. Wewe sasa. Nikakuacha nenda kaoe. Ai rivai. Yo mwanti ana rivai mpaka chisachi. Taraka haya pie taraka. Mumfa heke.
Mama, mi najua mapenzi ya dawa yana muda. Sasa ningemnyunyuza kidogo vipitoni vya kienyeji kama unavyosema.
Kula chuma. Wenzao wanataka taraka huko, wenzao wamenyunyuzia na vile mtoto mbichi, mtoto mwema popote anaenda. Sio kwa wazee, sio kwa vijana. Imekula kwako. Minywele ko lakini huna hata akili, mpaka ndevu ko lakini akili hujui kuzitumia. Mwangalie mimi macho kwa dubu dubu, toka hapa.
Mama, kumbe na baba ulimnyunyuza, ila tuyaacha. Sasa ngoja niongee kidogo na mwanangu hapa, atakurudia kwa sababu mimi ndo namwacha aondoke.
Haya sawa.
Subiri bibi nikaongee na baba, sijui anaombea gani.
Haya sawa.
Sikiliza mwanangu Shamsa, bibi yako namjua, chochote atakachokufundisha au chochote atakachokwambia usikubali. Akikwambia nakufundisha kitu, kataa.
Sijui ananiteta nini mbwa na kenge huyu asiyopenda uchawi huyu.
Umeelewa mwanangu? Umeelewa? Itika kwa sauti.
Ndio baba.
Unaniahidi hautomsikiza bibi yako? Tupinge. Kata. Aya mama.
Haya.
Bibi, mimi mambo ya kupotea potea kichawi, mimi ndo anapenda.
Unayapenda mjukuu wangu? Mjukuu wangu, hilo limeisha. Yaani hapa mjukuu wangu nitakunoa kweli kweli. Yaani wewe ndio utakuwa kamanda wangu na kufundisha kila kitu. Usijali mjukuu wangu.
Wewe vipi wewe? Wewe mjomba vipi uone au? Sitaki tuharibiane siku bwana.
Mimi ndo nakwambia shemeji, sasa mimi niongee nini wakati kitu kinaeleweka mwenyewe pale, mshahidi umegundua hicho kitu kinachoendelea hapa shemeji.
Kwa hiyo mimi shemeji nakupikia wewe unakula unaenda chooni kuta mara tatu. Kumbe unaniletea mimi habari za shemeji, mimi unanifanya mimi taira shemeji. Shemeji yangu unanifanya mimi chizi, si ndio?
Hapana shemeji, mimi nakwambia kweli, wallahi wabilahi, mimi sijui chochote kinachoendelea. Wewe mwenyewe pale umeshuhudia kwa macho yako mawili kwamba mtu anapiga yule mtu. Mimi sijui kinachoendelea shemeji. Labda mmoja sijui mwenyewe brother kama ndiye ni kweli au vipi. Mimi sijui shemeji, mbona uniamini?
Shemeji mimi nimekupokea umetoka Songea mshamba mshamba hujui hata kuvaa miwani. Leo unaniona mimi kama taira.
Ai! Ui, bibi, nisaidie huku.
Lakini shemeji unanifanya kama hivyo. Shemeji bado unaleta ujinga kama wewe shemeji yangu. Shemeji mimi nakupikia unaenda chooni kuta mara tatu shemeji. Kumbe unaniona mimi bado umetoka kijijini shemeji, ueleweki, hujui hata kuvaa wewe.
Ai mama.
Leo unajua kuvaa miwani shemeji, unaniona mimi bora. Shemeji mimi,
Ai!
yaani shemeji mimi nakupikia shemeji.
I'm walking in power. I'm working miracles. I live a life of favor. I know who I am. I'm walking in power. I'm working miracles. I live a life.
Unaleta ujinga kama wewe shemeji yangu. Shemeji mimi nakupikia unaenda chooni kuta mara tatu shemeji. Kumbe unaniona mimi
Ai mama.
umetoka kijijini shemeji, ueleweki, hujui hata kuvaa wewe. Leo unajua kuvaa miwani shemeji, unaniona mimi bora. Shemeji mimi,
Ai!
yaani shemeji mimi nakupikia shemeji yangu. Unaona shemeji mwingine.
Wewe nini shida mke wangu? Nini shida mke wangu? Nini shida unataka kumuua mdogo wangu?
Kwanza wote ndio nyinyi mniacheni.
Nikuache nini?
Kumbe nyinyi hamnijui. Unaniletea wadogo zako mimi hapa nyumbani. Nahangaika nawapikia kutwa mara tatu nawafulia hadi mume wangu.
Mke wangu.
Sasa subiri. Nyie kumbe hamjui.
Mke wangu una shida gani wewe? Kuna shida gani unagombana na shemeji? Unagombana shemeji yako mpaka unataka kunipa ugonjwa kigugumizi kwa sababu ya kukutetea wewe. Kuna shida gani imetokea?
Wewe ndo mwenye shida. Hivyo brother, wewe brother upoje kwani? Wewe ni mtu gani ambaye afu isitoshe unajua brother unanishangaza sana. Unajua mimi ni mdogo wako tena wa damu tena wa tumbo moja. Afu inawezekana ukawa unakula peke yako.
Nakula nini sasa?
Eh? Wewe brother una maisha mengine umeyapata huko na shemeji tena mzuri tu. Afu kumbe huyu shemeji ambao unaona kama umpendi, bora ungeniambia kwamba mdogo wangu sasa hivi na mchumba mwingine nimempata mzuri tu mwenye hela ili mimi nikupe kodi, tusitumiaje ile hela zake tupate malengo. Sasa wewe kumbe una mtu wako afu tunafuta una
Unapandisha hasira. Unaongea ujinga, unataka asikie na mtu wangu wapi? Toa miwani yako. Toa. Nisikilize. Kuwa na heshima pale unapoongea na kakako. Wewe ndio chanzo cha mimi kugombana na mke wangu. Tangu asubuhi hapa analalamika, nawaleta wadogo zangu hapa, nawaleta ndugu zangu hapa. Yeye ana mtoto mmoja tu, hakuna ndugu yake anatutembelea hapa. Sasa hivi na kuhoji na kukuta nagombana naye, unaweza kuniambia nini ndio matatizo?
Ani brother wewe mimi brother, mimi nimepigwa brother, nimepigwa mimi. Ani nimepigwa KO, nimepigwa kuja, nimepigwa Gebro kwa sababu ya 500,000 tu shemeji kafumania kwenye simu mle. Kwa sababu afu mtu mwenyewe kajitambulisha kabisa, wewe mimi mke wake na Baisa. Tena wewe shemeji yangu kilikuu.
Umetuma 500,000
500,000 kwenye simu.
na mtu anasema kwamba mimi ni mtu wake.
Of course tena yani very well hajakosea, Baisa mihela. Ni wewe hapa au mimi uongo?
Anataka kwa jina.
Kakutaja kabisa yani aweza mimi hii hapa hela hii hapa.
Ngoja kwanza, sijaona vizuri. Ni shilingi ngapi?
500,000 imetumwa. Tena kasema hivi nikwambie kabisa, wewe utachukua 300, mimi nichukue 200. Hadi hiyo 200 nitachukua nika bang bang vizuri.
Shemeji koma. Sio 500,000, katuma 1,000,000. 800,000 ya mume wangu ya ujenzi wetu, 200,000 ya kwangu mimi ya mapochopocho. Unasemaje wewe?
Shemeji muongo huyo, muongo
Kumbe wewe unijui, unataka nikuvunje kama nilivyokufanyia.
huyo mnafiki.
I'm walking in power. I'm working miracles. I live a life of favor. I know who I am.
Sasa mjukuu wangu, yaani mimi mjukuu wangu nakupenda bure. Sema hujui tu kama nakupenda vipi, lakini nakupenda sana. Yaani hapa nimefurahi kwenye moyo wangu kuja mjukuu wangu. Hehe. Ah, wewe usisema mambo ambayo unayapenda. Si unaona mimi nilivyo? Ehe. Sasa na wewe utakuwa hivyo hivyo tena na kuzidi kukunoa zaidi yangu mimi. Mimi sasa hivi mjukuu wangu nimezeeka. Hili jambo nakuachia wewe, shika hili. Hichi hapa unakiona kidogo lakini ni kikubwa. Hichi unaweza mkakaa hata watu 100. Ukikibana hivi unaondoka.
Ukikiachia hivi unatoa ile sehemu husika uliyoitaka. Ila baba yako yule hana akili. Baba yako angekuwa na akili angefaidi sana na yule mke wake wala asingemsumbua. Unaona sasa hivi anavyomsumbua.
Bibi, nimekukubali, we mkali kinoma.
Umeona uzuri wa mjukuu wangu? Na mimi mjukuu wangu mimi wewe mimi wa zamani enzi hizo hapa mtaani hapa pote wananiogopa.
Bibi, Mungu akijichanganya kwako, tukautaka, tukautaka.
Mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka.
Kautaka, kautaka.
Sasa hiyo mtoto kautaka, baba yako atasema mtoto nimeupata, mtoto nimeupata. Maana yake mama yake yenyewe kapatikana. Ah!
We noma sana, kukubali bibi yangu.
Basi mimi ndo nimekubali zaidi yako mjukuu wangu. Mambo ni moto na kesho kutwa unaanza kazi. Ukishaanza kazi, baba yako mwambie ubaya ubwela. Yaani ukishaenda kumwambia hivyo, anajua hapa tayari kula chuma.
Fresh, hiyo ndo ubaya ubwela.
Basi ndio hivyo, wewe uogopi.
Sio
Unaililia yako.
ndio.
Huwi. Hii ni changamoto aisee. Wewe mimi nimekutuma nini wewe? Una akili kweli wewe? Nimekutuma maji tangu saa ngapi? Hivi unajielewa kweli? Yaani nimekaa hapa na kusubiri wewe ulete hayo maji, unakuja na ndoo tupu unapapasa papasa, unapapasa kitu gani?
Mke wangu, nilipatwa na ajali,
We mbwa wewe. Wewe, mimi nimekutuma maji nioge niondoke nikadange. Umekaa humu ndani una kazi yoyote?
lakini nilikuwa naomba niingie ndani maana nina maumivu makali sana.
Hivi wewe, mkelele. Hivi una akili kweli wewe?
Sawa mjukuu wangu. Sasa hichi kifimbo hichi mimi naweza nikamfunga mtu na nikamfungulia. Angalia hayo mapembe ninapotaka niyafunge, umeona hayo? Yetu wenyewe lakini nayafunga, angalia. Umeona alivyogamba? Umeona? Usiogope mjukuu wangu, jambo dogo hili. Hapo nikitoka hapo hapo nayarudisha mwenyewe. Umeona amerudi kama kawaida. Lakini hapo zamani umeona alikuwa asoma pembe kama kijimtu fulani amesimama. Ukaona hata sura kama mama yako. Ukuona? Ukuona? Hujaona? Basi hayo mjukuu wangu. Yaani ukitaka hapo nakulisha madogo tu. Ila siku nyingine kuna mavazi yako humo ndani nakushonea leo leo usiku usiku. Mpaka kesho yake, kesho kutwa yake na kutuma sehemu. Tena unaanza kwa mama yako na kwa baba yako.
Wewe unajielewa kweli wewe? Ina maana mimi nimekaa hapa na kusubiri wewe, wewe umeenda umerudi na nini hapa? Umerudi na ndoo tupu, mimi nikaoge nini? Nakuuliza nikaoge nini? Kaone kwanza miwani kama kobe.
Haya majambo ni ya kuyaongelea ndani, sio hapa nje. Itakuwa kama unanizalilisha mumeo.
Sikiliza nikwambie, mimi uchizi wako unaofanya siutaki. Sogea kwanza hapa. Mimi hata sikuelewi unachokiongea. Maji yako wapi?
Mke wangu, ndio maana nakwambia nimepatwa na ajali. Kwa hiyo ungenisikiliza kwanza, tungeingia ndani ungenisikiliza, ila unavyoongea hivyo kama unanizalilisha.
Nakuzalisha kwa kipi ulichokuwa nacho mpaka nisikuzalilishe? Nakuzalilisha na kipi?
Ndio maana nikwambia mke wangu nisikilize basi kwanza. Nimepatwa na ajali huko, nimeshindwa hata kurudi tena kisimani kubeba, maana nimeumia sana kwenye mbao.
Ungeumia ungekuwa unakuja na miguu yako. Ungeumia si ungebebwa kwenye machala wewe. Eti nimeumia mke wangu. Umeumia kwa lipi wewe? Wewe naona siku hizi umekuwa kiburi kwa sababu sijakunyosha muda mrefu sana. Hivi wewe unielewi? Nimeshakwambia mimi nataka maji. Nimekwambia nataka nini?
Maji, maji, nisamehe mke wangu.
Nimekwambia nataka nini? Maji yako wapi? Nikusamee kwa lipi? Kumbe wewe unanichezea wewe. Maji yako wapi nakuuliza? Maji yako wapi?
Kwanza. Na wale wako usirudi na maji.
Mama, mama.
Za huko nyumbani.
Salama mama. Lakini salama nusu nusu hivyo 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 hivyo, timradi siku zinakwenda mama.
Kwa nini? Mbona nusu nusu? Au mke wako anaendelea kudai talaka?
Ndio maana unaona niko na begi hapa. Yaani kwa kifupi mkwe wako sielewi, simuelewi, yani tangu kuna kucha kwa siku ya leo nimekwenda kwenye majukumu, nimemwacha nyumbani, lakini nimerudi nimekuta mlango umefungwa na sijui alipo. Kwa sasa sina uhakika kama anarudi, yupo, amenitoroka au vipi, yani siwezi kuongelea lolote. Kikubwa tu ni kwamba nilipoondoka asubuhi nilikuwa nimejiandaa na hizi nguo, nikasema nimletee mtoto ili siku mbili tatu na kwa anabadilisha kidogo uniform zisiharibike bure. Kwa hiyo
Haya.
ni vipi kuhusu mrembo wangu yuko?
Kaenda shule.
Yaani mpaka nachanganyikiwa. Ameenda shule sawa, na akija msalimie. Na tamani ingekuwa na hata salio nikasema nimpigie niongee naye, ila kama utakuwa una salio mama utampigia. Hii kidogo itakustiri kwenye mawili matatu, siku mbili tatu ukijibana.
Ibuku. Mwanao anaenda shule 200, akirudi 200. Hapa bado hajatafuna visambusa, hajanywa vijuisi, hajanywa vile sijui vinini nini vinaitwa wenyewe sijui nini nini, wanakula midude imejaa mdomoni ko. Unaniachia hichi kibuku. Una akili timamu kweli wewe?
Mama, najielewa, ni mwanaume timamu nayejali familia yangu. Yaani nimetoa kila kitu nilicho nacho ili nikaanze upya kutafuta mkate wa siku. Sisi wakubwa kule najua tutakula tu, ila hiyo najua utajibana bana kidogo mama.
Sio kwa buku. Umekaa siku zote hizo utafute na umepata hii buku mletee mwanao. Mama, nimejaribu kujibana bana, mama nimekuletea buku tu. Buku inanitosha mimi.
Mama, si unaona kwenye pochi hamna kitu.
Mimi hayanihusu. Kuna pocha na kuna mfuko wa nyuma.
Haya mama, nimekuelewa. Mimi sio mkaaji, ngoja niende nikapambane na majukumu mengine ya siku. Tutawasiliana mama.
Haya sawa. Nashukuru angejua nilipomtuma mwanae. Hey, hata singeongea. Hakuna cha shule wala skuli wala wapi. Nimemtuma kwenye mambo yangu.
Nimemtuma muda, kachelewa. Kana saa. Lakini kwa ninavyomkubali sasa hivi kashakuwa mwalimu. Mimi nikamwangalia kwenye senti yangu.
I'm walking in power. I'm working miracles. I live a life of favor. I know who I am. I'm walking in power. I'm working miracles. I live a life of favor. I know who I am. Take a look at me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now. Can you see His glory? I know who I am. Take a look at me, I'm a wonder. Oh, I know who I am.
Baisa. Baisa.
Uwe nani? Na umenijuaje?
Mimi ni mpenzi wako na ni mkeo mtarajiwa.
Mpenzi wangu? Unamaanisha mimi ni kichasi mjini mke wangu au unamaanisha nini?
Najua changamoto unazozipitia kwenye ndoa yako, hususan kwenye maisha yako. Unagombana na mkeo, mnapigana, hamuishi kwa amani, mkeo na shemeji yake. Vyote navifahamu na vyote navielewa. Ukitaka nikusaidie, niwe mpenzi wako.
Unanichanganya kidogo. Unanifuatilia muda mrefu na sio leo. Yaani wewe ni nani?
Mimi ndio mtu ambaye ninayekupenda, ninayekujali na kukuthamini pia. Ulipo wewe, basi elewa kuwa na mimi nipo. Njia unayopita wewe, elewa na mimi nipo. Furaha kwako wewe ndio furaha kwangu mimi. Na ndio maana mpaka sasa unanikuta niko hapa. Nimeshindwa kufanya shughuli zangu zote kwa ajili yako. Mimi ninakupenda wewe kuliko mtu mwingine yoyote hapa.
Never ever speak again kuhusu ndoa yako.
Nachoka ni jina lake lenye rangi ya chungwa, matendo yake na mwendo vinanichosha, nachoka kabisa.
Yaani mtu una macho manne lakini vyombo hivyo tu na bado unahangaika navyo. Hivyo umeumbwaje wewe? Haya macho ulioongezewa ya juu ya kazi gani? Unachojua wewe ni kuimba tu.
Hamna mke wangu, ndo nilikuwa nafanya haraka haraka hapa.
Unafanya haraka haraka. Kinachokuchelewesha hapo muda wote kitu gani? Unafanya haraka haraka lakini umalizi. Yaani wewe nakuchukia wewe. Nakuchukia, ungejijua wewe. Muda wote unapapasa papasa, unapapasa papasa nini? Mnaambiwa kaeni msubiri mmaliziwe kuumbwa. Wewe ndo kihelehele unataka kuwahi kuja duniani. Ah, ulichokukuta duniani kikubwa mno kipi?
Mke wangu, si unajua hii hali yangu iliyokuwa nayo. Kwa hiyo ndo nilikuwa najitahidi hapa angalau hata nifanye haraka haraka ili nikachote na maji.
Wewe sikiliza nikwambie. Yaani wewe ningekuwa nimekuzaa mimi wewe. Wewe ningekuwa nimekuzaa mimi wewe. Haki ya Mungu ningekurudisha tumboni.
Matatizo ya mimi na mke wangu hayahusu moja kwa moja. Yanahusu wangu mwenyewe, tunamaliza mimi mwenyewe. Wewe ni nani ambaye unataka kunipa furaha? Unaongelea kunipa furaha. Who are you?
Baisa, Baisa. Unataka niongee nini ili uelewe kwamba mimi nakupenda? Au nikifanye kipi ili uamini kama mimi nakupenda na niko pamoja na wewe? Niambie basi. Mimi niko tayari nifanye chochote kwa ajili yako.
Kweli nakupenda kweli. Unanipenda kweli vipi sasa?
Okay, sawa. Kuna zawadi kadogo sana. Kadogo, yani kimaanisha kadogo ni kadogo. Nilimtumia mdogo wako akugaie, ulikipata?
Zawadi gani?
Nilimtumia milioni 1 kwa ajili ya matumizi ya kwako wewe Na familia nyumbani.
Aha. Wewe ndio uliyetuma pesa kwa mdogo wangu, si ndio? Na ukajisifu kwamba wewe ni mke wangu, lengo kuvunja ndoa yangu, si ndio wewe? Don't spare my life. Ondoka.
Maana hapa duniani hauna jema ulokuja kulifanya. Kila unachokifanya yeye kibaya, kila unachokifanya yeye kibaya. Kaa. Naomba unyanyuke hapo nikutume. Fanya haraka.
Ndio.
Ungejua unanikera wewe. Shika. Kanunulie samaki na unga. Sasa ole wako uchelewe.
Sawa. Nilikuwa nahitaji viatu vyangu hapa.
Viatu vya nini bwana wewe? Hapo una viatu na unahangaika ukivaa viatu inakuwaje? Nenda hivyo hivyo, ukirudi utavaa hivyo viatu ha. Kama kuna cha kuvunja au ukivunja unalipa. Sikonei huruma. Uli wiki.
Odi.
Nani?
Ah, ni mimi jirani.
Na nakuja. Sema unasemaje?
Habari yako jirani?
Hazikuhusu, sema shida.
Sawa. Samani. Jue nimefika hapa nikakuta mke wangu hayupo na mlango umefungwa. Hivyo nikasielewi. Labda alikuja akakuaga kunasema naenda akaachia hata funguo labda au maagizo yoyote.
Afu sikiliza wewe. Sawa. Masala kuja kutusumbua sumbua kisa mkeo uache. Mimi nipo zangu ndani nimelala, afu nakuja kunigongea gongea mlango, najua unaniuliza kitu cha maana, kumbe unakuja kuniuliza maswala ya mkeo. Sikiliza, nitakuja nikupige vichwa msenge wewe. Sitaki makelele hapa ndani kwangu mimi. Ukitaka kuja kuniuliza uje niulize vitu vya maana tu, lakini sio mkeo, sawa? Potea, ondoka.
Samahani jirani, nilikuwa sina maana mbaya au kukasirisha labda kukutoa kwenye usingizi wako, nilikuwa nauliza tu.
Ondoka, nenda.
Samahani.
Watu wengine wamerogwa, maskini ya Mungu. Ah, mke mwenyewe sasa aliyomroga mama yangu nyie.
I'm walking in power. I'm working miracles. I live a life of favor. I know who I Look at me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now. Can you see His glory? I know who I am. Take a look at me, I'm a wonder. Oh, I know who I am. Lift your voice and shout it. Oh, I know who I am. Lift your voice and shout it.
Oh, umefika saa ngapi?
Nimefika muda mrefu sana. Lakini kila nikijaribu kukuamsha zaidi ya masaa matatu nakuona huamki. Unanishangaza, afu ni mtu ambaye upo katika msongo wa mawazo. Je, ni kipi ambacho kimekudatisha?
Ndugu yangu Kiliku, hebu nisikilize kwa makini sana. Unajua nilikuwa nimelala hapa, yani nimeota kama kuna kiumbe, yani ni kama mti hivi, yani unatembea, yani ni ndoto ni ajabu.
Wewe niambie ukweli. Ni kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa? Kasi ya kuzoea hivyo ndugu yangu. Naishangaza mimi mdogo wako.
Sasa hapo kidogo kuna kitu kakako, kikweli sina kinachonisibu zaidi ya kwamba ni mapenzi tu kati ya mimi na shemeji yako yamebadilika. Na kingine leo bwana, nimekutana na mtu au naweza nikasema na kiumbe, sijui jini yule, sijui pepo, sijui mchawi, sielewi kakako. Yaani nilikuwa katika mazingira tu ya ajabu ajabu hivi, halafu mwanamke mmoja akajitokeza akasema yeye alikutumia hela wewe, manake ile milioni 1 yeye ndo amesema amekutumia. Kiuhalisia anachopata picha hapa, yule tieza ni jini au mchawi. Na sasa sikiliza, yule kama ni mchawi au ni jini anaweza akatuzuru kwa sababu ya hiyo hela aliyokutumia. Naomba mdogo wangu, hiyo hela si hujaitoa, hujaipunguza, hujafanya chochote.
Ndiyo.
Nenda kwa wakala kaitoe hiyo hela, peleka kwa kituo cha watoto yatima. Hiyo hela isituhusu, tusiwajibike kwa lolote kwenye hiyo hela. Mdogo wangu
Kaka, sio kweli. Yaani kama umeweza kukutana na huyo mtu aliyokutumia hela, basi je, basi kuna vitu vingi sana mmeongea. Kaka, wewe sio mtu wa kunificha mimi. Ni hilo kaniambia ili tufanye mambo mazuri katika maisha.
sikiliza Kiriku, katika picha halisi niliyoipata, yule mwanamke asilimia kubwa anaweza kawa jini, kwa sababu hata alivyojitambulisha ni kama mtu anaongea kwa mafumbo mafumbo hivi, ili nisielewe. Hata mazingira ambayo ananitokea na kwa sielewi. Ninachokuambia, nenda peleka hiyo pesa kwa watoto yatima au kwa maskini wowote utakaowaona wako barabarani, lakini sio sisi tushiriki kuila hiyo hela, itatutokea puani. Umeelewa mdogo?
I'm walking in power. I'm working miracles. I live a life of favor. I know who I am. I'm walking in power. I'm working miracles. I live a life of favor. I know who I am. Take a look at me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now. Can you see His glory? I know who I am. Take a look at me, I'm a wonder.
Sema kweli kaka, mimi itakuwa uongo.
Wewe tutagombana. Hiyo pesa si umetumia kwa ajili yangu? Hiyo pesa umetumia kwa ajili yangu, sio?
Ni kweli ila
Nenda kaitoe, nenda kagawie maskini, au kwenye kituo cha watoto yatima, peleka hiyo hela. Sitaki kuwajibika kwa lolote, sababu hata hapa nilipo sina hata shilingi 100. Nilikuwa na 1000 tu, nimeenda kumwachia mama kule ili amsaidie mtoto shuleni. Sasa wewe leta tamaa zako, zitakuponza, yatakutokea puani.
Ah, wewe umeona, wewe kumbe leo ulikuwa umeenda kumpa mama kule nyumbani. Bwana mimi utajua mwenyewe kaka, mimi naenda mimi. Ah, bwana sawa. Mimi naenda kwa wakala utajua mwenyewe. Ukisikia siku ya kufa nyani, miti yote huoza ndo blaza. Kumbe kapata mwanamke jini, afu huyo mwanamke anamzingatia kwa kila kitu. Afu leo hii eti ananiambia mimi eti hela alipewa na jini, eti nikawapeleke kwa watoto yatima. Kweli basi namuingilia akilini kweli. Afu ukimwangalia jinsi alivyochanganyikiwa vile, anaendani kabisa na haya mambo anayafanya kabisa. Yaani hiyo nafasi ningeipata mimi, huyo mwanamke, haki ya Mungu, ningeenda kukaa Dubai. Yaani ningekuwa na maisha mazuri, yaani hii nyumba ningekimbia kuishi, nisingekuwa naishi katika nyumba ambayo haina lipu hii. Ah, ama kweli baza. Ila nakutakia pole sana. Angalia jinsi alivyo. Anapanua miguu kama yuko leba. Ah.
Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa majaribu yote hayo ninayopitia. Uko pamoja na mimi, unanilinda. Nitaendelea kukushukuru, nitaendelea kukutukuza daima. Mimi si wa kufa. Majaribu yote na changamoto ninazopitia, Mungu uko pamoja na mimi. Natumaini ipo siku yatapita.
Umefuata nini hapa?
Nilikuwa napita njia nikakuona wewe umesimama hapo unachungulia huko. Kwa hiyo na mimi nimekuja ili tuchungulie wote.
Basi sawa, njoo tuchungulie. Ah, ama kweli wewe ni mwanamke mzuri sana ambao umejaliwa sura yako imejitridoti vingi sana, lakini nimetokewa kuvutiwa na wewe. Inaonekana ni mgeni katika kijiji hiki.
Ndio.
Afu nataka nikwambie kitu kimoja ambacho kwa ukijui. Wanaume wa kijiji hiki ni waongo sana, afu pia ni malaya sana. Yaani wakikutongoza hao hawajakupenda ila wamekutamani. Ila sema ukweli, mimi ndo mwanaume pekee mwaminifu na pia naijali muda wa mwanamke. Nakupenda sana dada mwenye vidotidoti vyake.
Kwa hiyo usiniambie kwamba nina bahati kukutana na wewe hapa.
Ah, unataka uniambie kwamba umenikubalia?
Hebu muangalie yule kwanza.
Hey, huna shida. Ila unajua katika siku zote wewe ndo mwanamke. Wewe. Wewe si unaongea naye sasa hivi hapa yuko wapi? Ah, wewe. Yeah, you.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu wa masi alinichapa kisa hisabati. Leo nina ndinga nauliza yeye yuko wapi? Yupo shuleni anakula vumbi la chaki. Maisha yamebadilika, sisemi unafiki. Hapa ni wapi? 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 Kule shuleni nilichapwa kisa Montesi. Alisema mpiga kelele, yeye yuko wapi? Yuko mjini anauza kei pale Mafyati. Maisha yamebadilika, sisemi unafiki. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Ulinyima nsipige chabo, leo uko wapi? Yupo gengeni anauza mchicha Kalumati. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu wa masi alinichapa kisa hisabati. Leo nina ndinga nauliza yeye yuko wapi? Yupo shuleni anakula vumbi la chaki. Maisha yamebadilika, sisemi unafiki. Hapa ni wapi? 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 Kule shuleni nilichapwa kisa Montesi. Alisema mpiga kelele, yeye yuko wapi? Yuko mjini anauza kei pale Mafyati. Maisha yamebadilika, sisemi unafiki. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Ulinyima nsipige chabo, leo uko wapi? Yupo gengeni anauza mchicha Kalumati. Yoni amebadilika, sisemi unafiki. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Ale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 . Ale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 . Alele mama kwa mganga siendi tena. Alele mama kwa mganga siendi.
Bungunyo alawe. Ai.
Oa mjomba. Kulikoni, mbona unahangaika? Kuna shida gani?
Ah, ndugu yangu, nilikuwa natembea tembea hapa sasa nimejikwaa kidogo na nilishika pesa mkononi imedondoka ndo sioni hapa.
Umedondosha hela?
Nimejikwaa nimedondosha pesa.
Ha, sasa mimi nikiangalia hapa naona tu fimbo ile pale, ile hela sizioni.
Sasa nilikuwa naomba hapa unifanyie msaada hapo kidogo kuniangalizia. Nilishika mkononi, nilikuwa nayo nimeshika na pesa.
Ah, hamna, ndugu yangu sio mwongo, ngoja nikuchukulie fimbo yenyewe. Yaani hapa nimeuona mti tu, ila hela sijaiona. Mti mwenyewe huu hapa ndugu yangu.
Huu hapa. Huu.
Fimbo hii hapa. Ila kusema ukweli kuhusu swala la hela mwenzangu mimi sijaiona.
Ah.
Nikwambie ukweli, hela mimi sijaiona. Hapa nimeona fimbo. Umeona?
Nilikuwa nayo hapa, labda itakuwa imedondokea maeneo haya.
Ah, ni kweli hapa nikiangalia hapa hela hamna. Ni kweli. Yaani siku zote umesikia? Kuwa makini, itabidi kama ukipewa, yaani ukiwa na hela bora ni hela ukaweka mfukoni.
Huwezi jua hapa je kapita raia gani. Sijui umeelewa kiongozi? Kwa hiyo hapa ngoja nikunyanyue kwanza ili usipate shida. Nyanyuka tu.
Kulikuwa na pesa tu hapa.
Hausijali kuhusu hiyo hela. Hiyo hela yani pole pole sana ndugu yangu. Njia hii hapa unaenda unatoboa hadi kule nyumbani. Kwa hiyo nikutakie safari njema, usikie kiongozi. Pole sana, pole pole.
Can you see his way? I know who I am. Take a look at me, I'm a wonder.
Afadhali nimekutana na malkia wa ndoto zangu. Mambo.
Poa.
Alafu kwa nini juzi umenikimbia bila kuniaga mamangu?
Sijakukimbia. Ila nilikuwa na haraka, kwa hiyo niliwahi nyumbani.
Of course kama nilivyokuambia awali, wewe ndio mwanamke ambaye ninayekupenda mimi. Alafu natamani mbeleni tuje tufanye mambo mazuri sana. Alafu nataka nikwambie kitu kimoja tu ambacho ukijui. Sisi tuna mjomba wetu mkubwa ambaye yupo South Africa. Yana magari yule ambayo yameandikwa Dange. Kwa hiyo ukikaa vizuri na mimi tu, imani yale magari yote utayamiliki wewe. Je, unaonaje hiyo surprise?
Nisikilize. Nisamee kwa kuondoka bila kukuaga. Ila nashukuru leo tumekutana tena.
Tena ni nzuri sana tu. Wazungu wanasema don't worry about mimi. Maana mimi ndio yule kijana ambaye kama customer care hivi. Alafu leo na surprise kubwa sana nikufanyia. Je, upo tayari?
Najua hiyo hela ushaitoa na ushafanya matumizi unayoyajua wewe. Hivyo basi, hiyo iliyobakia mpeleke kakako Baisa. Si umenielewa?
Aka.